Habari yako?
Salama.
Huyo dada ambaye ulikuwa naye pale, sijajua si alikuwa anakusindikiza. Vipi, unamfahamu?
Baba. Ukitaka connection ya mtu baba, pasuka wewe.
Basi sawa, dada huyo dada mimi namtaka.
Pasuka wewe.
Hii hapa na ya vocha. Nipatie namba yako ya simu. Basi sawa. Kwa hiyo nikucheki saa ngapi?
Baadaye.
Basi sawa.
Miriam. Mambo.
Poa vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa. Niambie.
Yaani mpaka sasa hivi sijaamini kama ni wewe.
Kwa nini?
Siamini kabisa kama ni wewe ulinikubalia kuishi na mimi.
Kuwa na amani basi. Mimi nipo, nishakubalia. Kwa sasa nipo.
Au sio? Sasa nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Nilikuwa na zawadi yako nyumbani. Nyumbani kwa kama hutojali tunaweza tukaongozana nikakupatia zawadi yako.
Kweli?
Kuna zawadi yako nyumbani.
Usinidanganye basi.
Siwezi nikakudanganya kwa sababu nakupenda. Kwa nilikuwa naomba kama vipi sasa tukaondoka.
Hamna shida basi.
Tuondoke? Haya, poa.
Nakuona upo umekaa umetulia.
Nipo naangalia movie mwanangu.
Inaonekana nzuri hiyo.
Inaitwa Chozi la Familia. Ni kali hiyo, hatari.
Na mimi nitakuja niangalie.
Sawa. Niambie.
Ila mama, mimi na jambo langu.
Nakusikiliza.
Ila kama nitakukwaza utanisamehe.
Hapana, ongea tu mwanangu, kuwa huru.
Karibu kipenzi. Karibu kipenzi. Karibu uwanjani. Kuwa na amani. Njoo.
Nimekaa, nimewaza, nimefikiria. Nimeona tu nikwambie sawa. Nitafutie tu ka biashara au ninafanya na kusaidia matumizi madogo madogo ya hapa nyumbani.
Wow, ile wazo umelitoa wapi mwanangu?
Naomba mkono wako. Kuwa na amani sana. Kuwa na amani. Naomba tupumzike.
Lakini mimi naogopa, naomba zawadi yangu tu niondoke.
Aisee, nimeamini mwanangu umekuwa sasa. Njoo. Umelitoa wapi hilo wazo? Ulikuwa unataka kufanya biashara gani?
Yoyote ile utakayoona inafaa nifanye, nitafanya tu.
Mimi nilikuwa napendelea fungua tu kimeza cha matunda.
Sawa.
Sasa
Unajua kipenzi, kati ya siku ambayo itaisha vizuri basi ni leo.
Kwa nini?
Kwa sababu sikuwahi kutegemea kama itatokea siku tutakuwa mimi na wewe kama hivi.
Subirisheni kama siku 3, sawa? Mambo yatakaa sawa tu mwanangu, nitakufungulia hiyo meza ya matunda.
Wow.
Wow,
Nimefurahi sana mama yangu jamani.
Ah, mimi nimefurahi sana kwa ulichoniambia.
Subiri mama mdogo akija nitamwambia.
Kuwa na amani bana. Ndio niko hapa.
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Hello? Aisee, ndugu yangu nimeshafika hapa mtaa wa Uhuru, lakini sasa nyumba zinanichanganya. Sasa hapa pembeni kuna nyumba nyeupe, sasa sijajua ni wapi. Ah, kwa nyuma? Ah, okay sawa. Kuna nyumba fulani hivi na sola kwa juu. Ah, basi sawa.
Hujambo?
Da. Si umenitumia location. Afu hapa mjini kila nyumba ina namba. Kwa hiyo kuna shida. Ah, afu kuna joto. Kwa kweli.
Tatizo lako una haraka sana.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Maana 20,000 yako ulionipa ndugu yangu umetaka kunitoa roho.
Ah, usijali. 20,000 tu. Utapata zaidi ya hapo.
Hello? Upo wapi? Wai basi mara moja hapa nyumbani kwangu. Wai saizi na shida na wewe. Ah, we kama una kazi hapo acha mara moja njoo. Mara moja tu narudi, sawa wai. Haya poa.
Vipi ndugu yangu?
Anasema anakuja. Sasa baba naomba changu.
Okay, sawa. Shilingi ngapi?
30,000.
30. Sawa. 30. 2, 3.
Hayo ndo maneno sasa.
Sawa. Ah, huu mtaa wenu umechangamka.
Wewe mwenyewe unioni? Yaani ukiingia kwenye umtaa baba, na mwenyewe unachangamka. Karibu.
Asante.
Na umewahi?
Kawaida tu.
Sawa, ngoja mimi niwahi basi.
Sawa.
Nipo ndani.
Vipi lakini?
Safi.
Samahani, unanikumbuka lakini?
Ndio nakumbuka.
Sawa. Ndio maana pale mwanzo mnakutana mara ya kwanza nilikwambia mimi sina nia mbaya. Kwa naomba urelax mama, ujiamini. Sawa? Tunaita self confidence. Sawa? Ila nikwambie kitu. Mume wako ana bahati sana.
Huyu shoga yako ameshawahi kukwambia chochote labda kuhusu mimi?
Ndiyo, ameshaniambia kulingana na ulivyomwagiza.
Kiukweli tu dadangu, mimi nimetokea sana kuvutiwa na wewe. In short, nakupenda sana. Wewe ni mzuri sana. Kama malaika.
Nilikuwa naomba unipe muda kidogo wa kufikiria. Na hapa nilipo yani, namheshimu sana mume wangu. Kwa hiyo sitaki nimuumize tu kwa chochote kile.
Nipo tayari kwa gharama zozote, nitafanya chochote utakachokihitaji.
Nitafanya tu kwa ajili ya dada yangu huyu, maana ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo namchukulia kama dada yangu.
Na kuomba chonde chonde, naomba unikubalie.
Kwa hiyo nitafanya tu kwa heshima yake, ila namuogopa sana mume wangu, yaani namuheshimu sana. Sijawahi kufikiria kumfanyia chochote kile kibaya.
Basi sawa, nimekuelewa. Najua sasa hivi umetoka nyumbani, pengine labda mume wako anaweza akafika hapo nyumbani akakuta hujafika. Sasa nitafurahi sana endapo ombi langu litapokelewa. Asante.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa na hisi ulikuwa unafanya kazi na huyu shoga yako amekupigia simu amekukumbusha, na kwa heshima tu mlionayo ndio maana ukaamua kuja. Sasa hapa nakupa hela ya nauli, sawa? Naomba usijali na usiwe na wasiwasi.
Samahani.
Ndiyo.
Pesa hii yote unanipa kwa ajili ya nauli?
Ah, mama mdogo, mrembo, jamani. Pesa kidogo kiasi hiki. Haya ni masuala madogo madogo tu kwa mtu kama mimi. Na kuna makubwa zaidi hapa yanakuja.
Lakini mimi naona ni hela kubwa sana kwangu mimi.
Basi kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Pita tu. Mlango upo wazi. Aya.
Mama.
Hey, Max.
Naam mama.
Karibu.
Asante. Kumbe hapa ndo kwako?
Ndo kwangu.
Upo vizuri?
Kawaida tu.
Na unaishi mwenyewe tu?
Eh, naishi mwenyewe, niishi na nani sasa? Sasa mbona unakaa uko mbali?
Sawa.
Sogea hapa karibu.
Mama, wewe niambie ambacho umeniitia kwa sababu umenipigia simu ukaniambia nije hapa.
Usio unaniita mama, sawa?
Sawa.
Usio unaniita mama.
Sasa kwa nini nisikuite mama?
Eh, usio unaniita mama. Alafu mbona umekaa uko mbali? Sogea basi hapa karibu.
Hapa mbona panafaa tu mama.
Unaogopa nini? Max, sogea hapa karibu.
Ah, okay.
Unapendelea kinywaji gani labda nikupe?
Kwa sasa hivi hakuna haja ya kinywaji.
Max, usiwe hivyo. Kwa nini sasa usinywe hata kinywaji chochote kile?
Hapana, kwa sababu sio lazima sana kiwepo kinywaji.
Hapa ni kama nyumbani, sawa?
Sawa.
Jisikie tu huru, afu uwe na amani.
Sawa, hakuna tatizo, lakini mimi nahisi tungeendelea na mazungumzo tu.
Hamna kinywaji gani nikuletee?
Lakini mama, Sasa lakini nimeshakwambia hakuna haja ya kinywaji.
Max. Max, Max, Max. Kinywaji gani nikuletee?
Basi niletee hata maji ya kunywa sasa.
Okay, sawa. Haya, karibu. Karibu maji ya kunywa.
Nakusikiliza mama.
Asante. Max, unajua mimi sawa? Nataka nikubadilishie maisha. Kuanzia muonekano, haya matisheti tisheti na haya masuruali masuruali haya siyapendi. Kwa hiyo nataka nikubadilishie nini? Nikubadilishie future.
Kwa maana yake yani kwamba utanivalisha kwa kila kitu au?
Yaani sio kukuvalisha, nitakuhudumia. Yaani sio kukuhudumia tu mavazi, yaani mpaka kila kitu. Pesa ukihitaji.
Yeah. Ni sawa, lakini kwa nini unafanya hivi?
Subiri sasa, bado sijamaliza. Lakini sasa kukuhudumia kwangu na kuhudumia, lakini kwa sharti hilo.
Sharti gani?
Sharti lenyewe nitakujali kwa kile kitu Max.
Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Max, utanielewa tu. Sawa?
Sawa.
Alafu simu yako inasalio hapo?
Simu yangu haina salio mpaka sasa hivi. Alafu isitoshe simu yangu yenyewe ile mbovu. Sometimes inazingua mtandao.
Okay. Kuna zawadi hapa nimekuletea ndio maana nimekuita. Sawa?
Zawadi gani hiyo?
Subiri tuone. Yali. Kuna simu hapa nimeichukua hapo dukani kwa ajili yako. Chukua hii hapa.
Yaani maana yake umechukua kwa ajili yangu mimi.
Kwa ajili yako.
Kwa maana yake kumbe ulivyokuwa unanipigia simu ulikuwa unajua utakuja kunipatia simu.
Nje nikupe zawadi.
Ah, okay. Sasa mbona ina password?
Hata password yenyewe ni hivi kwa jina lako, sawa?
Ah, kwa hiyo password ni ya jina eti? Ah, sawa.
Alafu mimi sipendi nikakuona kwenye hizo nguo, si unajua? Sio level yako hiyo, sawa? Kwa hiyo hizi hapa ya 50,000. Kisha ukanunue nguo, sawa? Ukanunue nguo, viatu safi, uonekane ni mtoto wa kishua, sawa?
Ah, kwa hapo hujakosea kabisa, hujakosea. Mimi nitajitahidi kuzingatia ulichonielekeza.
Sawa Max. Kwa hiyo zingatia hilo, sawa?
Tuko pamoja. Sawa. Basi ngoja niondoke.
Haya, karibu.
Hivi nizungumze nini ili mnielewe?
Kuhusu nini mwanangu?
Mishasema samaki siwezi kula tena, tena siwapendi.
Imekuwa hayo tena.
Ah, mama bana, shaongea mara kibao sana mbona.
Hebu tujaribu kwanza kula tuone kama inashindikana.
Nataka ninazungumza kwa kulia ndio mtajua kwamba hiki kitu sipendi.
Lilian, kula tu mwanangu, samaki mzuri huyo.
Bema.
Hana hata shida. Kula mwanangu.
Mama.
Kula. Kula kipenzi changu, kula eti. Haya, kula mwanangu. Mambo ndo haya sasa. Tule mwanangu. Kameenda yako mwanangu, kameenda. Haya kula. Hebu kula naka ni. Unakula eti? Haya tule sasa. Tule mwanangu. Vipi? Kula.